Kama mnavyoona, nadhani mnakumbuka, tuko mbele ya msikiti, tuko nyuma. Ukibla iko upande gani? Hapa tukisali tunaelekea wapi? Huku. Sawa kabisa. Kutoka usawa wa lile tungi au kuba la kijani, kama utakuwa sehemu ya ndani pale, ni usawa wa kile kijichumba tunapomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huku wanaume tunakopita Babu Salami, utakuta kuna kama vijilango vya shaba. Kama unasoma utakuta juu ya kilango pameandikwa huna assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni kuonesha straight kwamba pale ndio usawa wa kaburi. Kama ungefunguliwa mlango ungeona. Ukisogea hatua kama mbili tu unakuta eneo jingine kuna kama vijitundu hivi kwenye ile milango, utakuta huna assalamu ala Abu Bakr, ina maana kuna Abu Bakar Siddiq. Lakini pia hatua mbili kama hizo unakuta Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Sasa kitu kikubwa ni kwamba hawa watu hivi sasa watatu makaburi yao yamo ndani ya msikiti, lakini swali ni kwamba hawakuzikwa msikitini. Hutokea sana bahati mbaya mijini kwetu kule, ukiwaambia watu jamani, si busara kumzika mtu msikitini, kwambia mbona mtume kazikwa msikitini? Akikwambia hivyo mtu haelewi sheria au haelewi historia au ana makusudi. Siku alipozikwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ungewauliza maziko haya wapi, wangekwambia nyumbani kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema annabiyu yudfanu haithu yamut, mtume huuzikwa pale anapofia. Na kama mnavyosoma kwenye historia ya mtume, aliugua si muda mrefu sana, lakini ikawa kwa taratibu za matala yale anahama, ikifika zamu ya huyu hivyo hivyo, mgonjwa anajikongoja anaenda kwa huyo mwingine, mpaka alivyoona usumbufu umezidi, akawaomba wenzake wakeze wengine wamridhie ajiuguze kwa Bi Aisha. Wakamkubalia radhiallahu ta'ala anhu, wakamkubalia, akawa pale mpaka kifo kikamkuta pale nyumbani kwake. Na kwa kuwa nabii huzikwa alipofia, naam, nyumbani kwake. Wanaopita hivi ukikuta kuna madrili yale ya kijani kilichokoza, ile ni sehemu ya nyumba, ni sehemu ya nyumba yake. Sasa na kina mama wanaiona kwa upande huku wanakoingia. Sasa kwa kuwa nabii huzikwa alipofia, na kwa kuwa yeye amefia nyumbani kwake, maana yake amezikwa nyumbani kwake. Paka pita ya kupita, watu wakajipanga upya kuendesha dola ya Kiislamu. Akaridhiwa Abubakari, akashika hatamu, mambo yakaendelea, na mji nao ukawa unazidi kukua. Kama ilivyoonekana, adhana moja haitoshi kuwatanabaisha watu kutokana na kupanuka mji, lakini pia hata msikiti ulifikia mahala kuwa hautoshi, lazima kuwe na ongezeko. Ikawa ndio chanzo cha ongezeko, ikawa wanaongeza mbele kidogo, kushoto, kulia. Muda hautoshi, lakini wanaweza watu kusoma historia kwa sababu ziko wazi, na kama utaenda kwa utaratibu mzuri, hata kwenye majengo ya makumbusho wanaweza kuonesha zile awamu. Awamu hii mbele iliongezwa mita kadha, takwimu ambazo si rahisi kuzikumbuka kichwani kwa usahihi, lakini zinaainisha sasa. Wakati Abdullah bin Zubairi kuliongezwa mita kadha mbele, kushoto ilikuwa kadha. Ukubwa tunaouona wa msikiti sivyo ulivyokuwa enzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kijipande kile ambacho tulioneshana, utaona hasa kama kimetengwa kwa namna ya ule ujenzi wake. Tumesema kuanzia hapa mpaka hapa ndio ule wa asili, na asili ulikuwa majengo yake ni migogo ya mitende iliyopasuliwa, na kiezeko chake pia ilikuwa ni makuti ya mitende, na jukwaa lake, mimbari yake ilikuwa ni gogo. Bila shaka mnasoma kigogo lililia siku alomtengezea mihrabu nyingine akalihama, lile gogo lilisikika likinung'unika kama mtu kusikitika. Akalituliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyoambiwa. Ni jigogo lakini lilisononeka kuona sasa nimehamwa. Maana ilikuwa ndio anasimama mwenyewe alhamdulillah kufanyia hotuba na kila kitu. Kwa hiyo tunachotaka kutanabaisha hapa, hoja ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa msikitini si ya kweli. Siku ya maziko tungewauliza mnamzika wapi, wangesema anazikwa nyumbani kwake. Kilichotokea, upanuzi wa msikiti umefanya ile nyumba yake sasa iwe ndani ya msikiti.
Na kweli watu walikaa wakafikiri, sasa tunafanyaje? Ima tuondoe hili kaburi tukatafute mahala pengine, pengine Baqi tukamziki. Wakaona itakuwa ni kosa. Nabii alisema huzikwa alipofia, itakuwa tumekuona kinyume. Hiyo mosi. Pili, hata watu zile itikadi zao alipozikwa Mtume panaweza kupewa utakatifu mwingine, huenda hata wakaingia katika ushirikina. Bora liwe hapa hapa chini ya udhibiti. Ndio ikawa chanzo cha kaburi
Eneo ambalo mmeweza kuliona ni la sehemu moja tu, ni sehemu ambayo iko upande huu wa Babu Salam, lakini ni maeneo ambayo yana milango mingi sana ya msikiti, lakini ni katika eneo la milango iliyoko upande wa kaskazini huku ndiko ambako umma huu wote unatoka. Mashariki ukienda hali hii hii, magharibi ukienda hali hii, na kusini ukienda hali hii ya huu msikiti, kwa sababu una msikiti huu unaingiza karibu watu milioni 1 na una karibu milango 100 ya kutokea. Basi hali kama hivi inavyotokea hapa ndivyo inavyotokea kule Makkatul Mukarrama tutakapofika kwa ajili ya ibada ya hija.
kule wasaa. Ni maisha ya wenzetu hayo. Sasa kwa maana hiyo tupo hapa kwa upande wa pili wa shilingi. Muislamu kutoka Tanzania akitenda jambo lolote la ovyo hapa likawagusa wenyeji waliopo, hatatajwa yeye, itasomeka tu Tanzania. Kwa upande mwingine, kwa kweli tunapaswa kuheshimu hilo. Watu wastaarabu tunajulikana hivyo ni Watanzania, nchi nyingi tu.
Huu ni mji wa ziara, na ziara yenyewe si ndogo. Miongoni mwa ziara zilizoagizwa na dini katika misikiti ambayo mtu anaruhusiwa kisheria kutoa nauli kwenda ni msikiti huu. Hakuna ruhusa kutoa nauli kwenda msikiti wowote isipokuwa misikiti mitatu. Huu ni mmoja, msikiti wa Maka ni wa pili, Masjid al-Aqsa ni wa tatu. Misikiti mingine yoyote huna sababu ya kuingia gharama kwenda katika msikiti huo. Sasa huu ni mmoja katika misikiti mitukufu, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mujibu wa historia pia, katika mji huu ndipo maendeleo ya Uislamu yalipoasisiwa. Katika mji huu ndipo serikali ya kwanza ya Kiislamu ilipoanzia. Kwa hivyo ni mji mkubwa sana kwa historia katika Uislamu. Maendeleo yote ya Uislamu yaliasisiwa hapa, na kituo kikuu kilikuwa ni msikiti huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku mbele ninakoelekea mimi, ukiangalia jengo hili mpaka mwisho wa kona linapokwenda, upande huu ni upande wa kumbukumbu za historia. Hii maarufu wanaita mathaf au museum. Kwa hivyo wakati wote tunapokuja tujitahidi kutembelea majengo hayo, na ndani ukiingia utakuta mambo mbalimbali ya kihistoria ya msikiti huu toka ulipokuwa wa udongo mpaka ulivyokuwa hivi sasa hivi. Na zipo nyaraka na CD mbalimbali huwa wanauza umle ndani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, tutatembelea Quba, Masjid Quba ambayo kwamba alifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake kutoka Maka kuja Madina, ndio mwanzo alipofikia hapo. Tukitoka hapo tutaelekea Shuhada Uhud kuwazuru wale mashuhada ambao kwamba wamefariki pale, kina Mus'ab ibn Umair na wale majababira wa Kikuraishi ambao kwamba ni makafiri wote. Tutatembea katika sehemu ile. Tukitoka hapo tutapita Qiblatain ambao kwamba kuna historia kwamba kibla kilielekezwa, kilibadilishwa katika riwaya ambayo kwamba zimeelekea katika sehemu hiyo. Tukitoka hapo tutaelekea Sab'a Masajid ambao kwamba ni sehemu ambao wakati wa Khandaq. Tukitoka hapo basi tutarudi katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unajua, miongoni mwa watu wanaokusikiliza na Watanzania, ukianza kusema Ghazwat Khandaq unafikiri Mtanzania unakusudia aelewe kitu gani?
Ni sehemu ambayo kwamba Waislamu walipigana vita kama hivyo, ambao
Eneo hilo ndilo lilipochimbwa vita la Khandaq.
vilivyochimbwa vita Handaki, ambao kwamba kwa ushauri wa Salman al-Farisi pakachimbwa handaki hilo kwa ajili ya kuzuia maadui.
Lilipochimbwa Khandaq. Aha. Mahandaki waliozoea wa Tanzania watu hujificha kwenye yale mashimo, na hili nao lilikuwa hivyo hivyo
La, alikuwa kama hivyo, ni sehemu ambayo kwamba maadui wasiweze kuvuka, ni shimo ambalo kwamba ni pana ili watu wasiweze kuruka ili kwenda kuwafikia maadui.
kwenda upande kuwafikia. Barakallahu fika inshallah.
Na una muda gani hapa katika mji wa Mtume Muhammad?
Mimi niko mwaka wa 4 hivi sasa. Jina langu ni Neto Omar Bausi Omar kutoka Tanga, Tanzania.
Kutoka Tanga. Nashukuru sana inshallah.
Asante.
Tunaomba tusaidie kuwapa maelekezo ya kutosha mahujaji wa Tanzania.
Leo ni siku ya ziara kutoka hapa katika mji wa Madina, ambapo tulikuwa katika hoteli tuliyofikia. Tunaelekea katika ziara kwenye maeneo kama matano hivi. Tukitaanzia katika Masjidi Quba, kisha tutakwenda sehemu za Uhud kule, tutakwenda Masjidi Kiblatain, tutafika katika sehemu ambako pilipiganwa vile vita vya Khandak, na tutakwenda vile vile katika maeneo ambayo kuna soko au mashamba ya tende katika maeneo au viunga vya mji wa Madina. Hii yote ni katika mtu kujifunza namna gani unakuja kuona historia ya Kiislamu baada ya kwamba Waislamu wanaambiwa ni watu walioko nyuma katika mambo mengi, lakini historia unaweza ukaijua pale utakapokuwa umetembelea maeneo yenye historia ndefu ya mapigano. Historia utaweza kuijua pale utakapoona sehemu ambazo Waislamu walikuwa wakipanga mipango yao. Historia utaweza kuijua pale utakapoona Waislamu waliishi katika mazingira gani wakati huo ambapo Ansari wa Madina walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona mambo mengine ambayo yapo katika msikiti ule Masjid Nabawi kule katika ndani au katikati ya mji wa Madina. Na sasa tulipokuwa tunatoka hivi kuja katika ziara, basi tunakwenda kujifunza mambo mengineyo. Uislamu je, ulikuja kirahisi rahisi tu? Hapana. Tutaona namna gani watu walipambana. Tutaona Uhud, kiwanja kilikuwa vipi, majabali yalikuwa vipi. Hii inamfanya mtu atafakari au ajikumbushe kwamba kumbe hapakuwa rahisi haya mambo yote ambayo tunaambiwa Uislamu, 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 tulikuwa tunaona kwamba Uislamu ulikuja kirahisi rahisi. Wanapima watu mambo kutokana na kukumbushwa, kama Mwenyezi Mungu anavyosema mwenyewe, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hiyo na katika mambo kama haya, wakati ambapo unaingia katika Uislamu unatakiwa upate masomo au upate mafunzo yale ambayo yatakusogeza wewe uwe karibu kabisa na imani ambayo umeiamini au umeikubali. Kwa hiyo ndani ya msikiti wa Mtume unapata mafunzo ya aina yake. Unapokwenda katika Uhud utapata mafunzo ya aina yake. Ukiingia Masjid Kiblatain utapata mafunzo ya aina yake. Ukienda katika Masjid Quba utapata mafunzo ya aina yake. Na ukienda katika viwanja vya Khandak vile vile utajua hapa historia inazungumzia jambo gani. Kwa hiyo hizi ni barabara ambazo tunapita ziliomo ndani ya mji wa Madina, ndio tunaelekea huko tunako kwenda kufanya ziara. Na kama tulivyosema tutaanzia katika Masjid Quba, huko tutakutoleeni maelezo mafupi mafupi muweze kujua huu msikiti Quba hasa una historia gani.
Huu ndio msikiti wa Quba. Mtume kwani kule mja kuna mtu alielezea kidogo.
Hebu eleza kwa faida.
Msikiti huu ndio msikiti wa Quba ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuja Madina katika kuhama kwake, ndio sehemu ya kwanza aliyofika hapa. Hapa sehemu kulikuwa na ndugu zake, ndio akafikia hapa, akaswali hapa, na ndio akaasisi hapa kwamba atakayeswali rakaa mbili, atakayeswali swala rakaa mbili au kutoka nyumbani kwake akawa amechukua udhu na akaelekea msikiti kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa malipo ya kama vile amefanya malipo ya umra, amefanya ibada ya umra. Kwa hiyo ina fadhila sehemu kama hii, mtu kama ni swala za sunna ama swala ya faradhi yoyote utakayoswali, kama umekusudia kutokea nyumbani kuja kufanya ziara msikiti kama huu, unapata fadhila kama hizo. Kwa hiyo tujitahidi kuswali rakateni, kama ni rakateni.